Nionaje mpaka si nimefika hapa na maana nimejiandaa vizuri.
Gym dancing nini, kuperform vizuri.
Hey, huyu kaka naumwa nyie.
Wewe perform Shishi hivi?
Hey. Jamani, masuala ya kupika na vipi na dancing?
Wewe perform kabisa kesho.
Si perform.
Labda itakuwa ni surprise.
Ya nini?
Unatamani kuperform kwa siku ya kesho Dar es Salaam?
Ila kesho nitaanza tu kuwasalimia nionyeshe tumbo lipo alipo.
Lipo lakini lipo.
Wataona. Nitawaonyesha kesho.
Ila kuna ambao wanasema hilo tumbo ni la mimba.
Yote watajua. Kesho nitakuja na maternity leave.
Utatuletea chakula gani kesho Shishi?
Maternity leave.
Maternity leave. Ah, ndo maternity hiyo.
Maternity leave. Kesho atakuwepo hapa. Kwa wajipange.
Kesho ni chakula gani Shishi? Menu yako ya kesho?
Kisha kwambia kuna menu ya kwanza maternity leave.
Ya pili?
Samaki, kuku, mbuzi, kondoo, nyama choma.
Ya tatu? Main dish ni nini?
Ni hapa tunadina nyama choma. Unatakiwa ule uenjoy kula kujigaragaza. Mambo mengine yote maelezo yatayo.
Tunategemea kutoka Shishi Gang sasa hivi itakuja Shishi Festival. Labda tutegemee labda Shishi na au Shishi Gang Festival ita.
Shishi Festival, Shishi Festival kwenye mambo ya mafudi fudi.
Lakini kwenye mziki?
Ah, bana simple unasemaje? Niendelee kuimba au niakaushe? Sasa basi.
Au unataka kukomana jiji la Dar kwenye mpano wa chakula?
Acha tukoma huku ndo unaona kama kuzuri hivi. Mziki itakuwa na donoa tungine nasikia kuna watu wananimisi sauti zangu kwa tena hapa tu. Ngoma moja wana enjoy.
Chakula yani ukiwa
Yani ngoma fulani. Jamani Shishi wetu. Jamani najua watu wananipenda sana. So sauti yangu pia wanaipenda. Na lazima niimbe, naimba kidogo kidogo ila sio kwamba naimba.
ndo ujiimbe.
Nataka nikashindane kwenye matuzo. Washindane wao, mimi nakuja kuwapa chakula.
Lakini Shishi, kuna wale wasichana ambao ama watu wanaosema bwana tumemiss Shilole kwenye upande wa tamthilia, filamu. Kwa nini siku hizi hufanyi casting nyingi?
Hiyo haina shida, tutafanya. Sio sifanyi casting.
Upate casting?
Sio sipati. Mimi ni kwamba tu niko busy. Na mambo hayo yanahitaji mtu ambaye hayuko busy. Niko busy na biashara yangu.
Busy.
Na biashara yangu inaniingizia hela sana. So siwezi kuacha kazi ambayo inaniingizia nikafuata kazi ambayo ina hela sana.
Lakini kwenye movie tutegemee utarudi na utaendelea kufanya za kwako wewe mwenyewe.
Nitafanya sinema kabisa za kwangu. Sio za kuahidiwa na watu.
Na cameraman atakuwa Rommy 3D ndo atashoot.
Yeye ndio.
Na kwenye hizi harakati zako sasa hivi tumehamia, umeona tumehamia Dodoma. Tumehamia Dodoma Shishi Food.
Naenda Arusha hivi karibuni.
Lakini tunahamia wapi?
Arusha.
Tunategemea labda tufunge mikoa mingapi hivi?
Mikoa yote mikubwa ya Tanzania. Yeah.
Hivi karibuni mwaka huu.
Yeah. Mpaka mwakani tutakuwa tumemaliza mikoa yote.
Lakini kuna ile Royal Wedding ilitakiwa ifanyike mwezi wa 8.
Itafanyika mwezi Royal Wedding ilikuwa ifanyike mwezi wa 8. Mambo ya maingiliano yamekuwa mengi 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 kiasi kwamba mpaka naona kama watu wameniroga ni. Ukiweka jambo hili limekuja timu hii. Ukiweka jambo hili kuna BT. Ukiweka na mimi nataka harusi yangu kuwa kuna utulivu.
Tuufunge mji, Dar es Salaam isimame.
Kwa inabidi tutulie, yes. Kwa kesho mambo yatakuwa mazuri, watu watakula, wataenjoy. Nimeshaona eneo na kuja kuweka hapa sehemu kivuli nini. Yaani mimi nataka kuanzia sasa hivi watu wale. Activation ndogo ndogo zitakuwepo na activation za chakula zitakuwepo pia. Kwa hiyo yani guys, mimi nataka niwaambie Nandy Festival kesho kumewaka moto namna hii.
Mambo ni moto.
Kama unavyoona Chief Kuka mwenyewe Big Mama niko hapa.
Big the big mama. Kwa nini sasa hivi tunatembea na the big mama, the big mama?
Si Big Mama si big brand.
Big brand, super brand.
Mimi ni brand kubwa.
Hivi sasa tunamiliki magari mangapi?
Fanya masia. Magari 6.
Magari 6. Na yote tumenunua kwa mtonyo wetu, hatujaongwa.
Mimi sina nitoe level hiyo. Mimi nanunua kwa hela zangu. Si mimi ni mfanya biashara. Yeah.
Ila Shilole bwana, kuna watu ambao wanasema wanawake wengi wa masuperstar huaga mnaongwa sana. Lakini wewe naona unakimbiaga hiyo kwamba mimi sijawahi kuongwa. Kwenye maisha yako hajatokea umeongwa gari, ukaongwa nyumba Shilole?
Hapana, hamna. Mimi nilitaka sana kujituma mwenyewe. Ukijilegeza kwenye kuhongwa itakuwa shida. Kwa hiyo mwanamke ukijiweka kwenye nguvu kufanya kazi kwamba wewe pia unatakiwa uwe kama mwanaume, itaenda sawa. Kwa hiyo mimi unaona mpaka nyinyi wote bado mnaniita sister, eh? Na mimi naita brothers kwa sababu kuna heshima nimeweka.
Bond.
Huwezi kunitongoza na uwezi.
Ni kweli. Naye siwezi.
Yes, na shetani akakukimbia kabisa, usije ukanitongoza.
Kwa kweli siwezi. Huyu ni dada yangu ninayemheshimu sana Shilole. Sasa labda ndio.
Mimi napambana kama unavyopambana. So sasa niongo kwa sababu gani yani? Ukitaka kunipa unipe wewe ni mume wangu, lakini sitaki watu wengine. Yeah.
Lakini ukiwa haupo kwenye mahusiano, watu wakitaka kukuletea kitu bamisho, wewe nakuelewa na
Zawadi ni zawadi tu. Zawadi ukipewa unapokea. Mimi sijakataa watu wapokeza.
kwa hizo sita zote mtonyo wetu Shilole.
We, usije kupewa na mtu. Vya kwangu mwenyewe.
Ila kwenye hizo sita sio za kusupply, za binafsi.
Ni za kwangu mwenyewe. Sijawahi kupewa gari na mwanaume.
Na tutegemee labda usiku tuonyeshe magari yote yakiwa yamejipanga kama Nasibu anavyofanya.
Yapo. Sasa mimi sina magari ya Nasibu makubwa makubwa. Mimi gari zangu za kawaida tu.
Lakini si zetu.
Ndio nasema za kwangu zipo.
Wenye zao waonyeshe za kwao.
Kila mtu anaonyesha alichonacho cha kwake.
Ule ukaribu wa WCB na Shilole siku hizi haupo kama zamani.
Maswali umeanza. Hapana, kila mtu yuko busy. WCB iko busy na mimi pia niko busy na Shishi Food na pambana kufungua migahawa tofauti tofauti. Mbona ukaribu upo? Au nataka nienda kushinda pale WCB ni Baba Levo?
Lakini Baba Levo anashinda pale, ile si mwajiriwa.
Yeye ameajiriwa, mimi sijaajiriwa pale, inabaki kama family tu. Yeah.
Kuna
Kukitokea kuna event hii tutaitana, tutapeana support basi. Yeah.
ikitokea labda kuna hiki na hiki na kile vitatokea.
Tunafanya, yani hamna shida, ni familia ushasikia. Uelewi?
Mwambie kitu Baba Levo sasa kutokana na hiyo.
Nampenda Baba Levo.
Kweli.
Atunze gari yake asiende kauka bondi tena.
Maana yule anakazana kwa bondi na kuuza vitu eh?
Jamani natosha.
Eh?
Mtaniua.
Kuona nini?
Basi jamani, hey!
Kidogo tu hapo ndo unapumua hivyo Shilole.
Simple. Simple. Njoo chukue watu wako bwana. We nani Moko?
Shishi umeongozana na nani leo kwenye gari yako?
Niko na kijana wangu, mfanya kazi wangu.
Ah, ndo mmekuja kukagua banda. Shishi na gari kali sana, Crown eh? New modern eh?
Ni model ni model.
Old. Eh bana, tulikuwa na Shilole. Shilole, asante kwa muda wako na tukutegemea utafanya kazi nzuri kesho.
Nakushukuru sana. Njoo basi. Asante, nashukuru sana pia.
Ah, okay. Tayari. Ah, nyanyua mguu da Shishi.
Smoko. Nani?
Tayari. Mmeamua nini? Kata hizo.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0.